Kwanza nichukue nafasi hii kuwasalimia Dodoma FM 98.4 pamoja na wanachekecha wote, lakini pia nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu kutujalia tuko salama, wilaya iko salama na maandalizi ya zoezi la maboresho ya daftari la kudumu la wapiga kura linaendelea vizuri kabisa.
Naam.
Labda niseme tu kwa ujumla kalenda ya maboresho ya daftari la kudumu mzunguko wa 5 sasa ipo katika mkoa wa Dodoma na inagusa wilaya 4 za mkoa wetu ikiwemo wilaya ya Dodoma, na kesho tarehe 25 zoezi hilo litaanza la maboresho ya daftari, ambapo wale ambao wameainishwa kwa ajili ya maboresho ama kusajiliwa kwa mara ya kwanza kwenye daftari watapata nafasi hiyo kwa siku 7 mfululizo kutoka tarehe 25 mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 10. Niseme tu kwa ujumla maandalizi yote yameendelea vizuri, kumaanisha moja, logistics za uwezeshaji wa zoezi lenyewe halitakaa lifanyike kama BVR kits hazijapokelewa, hazijahakikiwa, watu hawajafundishwa namna ya kuzitumia. Kwa hiyo nafurahi ya kwamba mafunzo kwa ajili ya vitendea kazi vya kufanikisha zoezi hilo liweze kufanyika kwa haraka. Unajua watu watakuwa wanachukuliwa alama za vidole ili mchakato uwe wa haraka. Ukishatoa NIDA yako, ukishatoa alama vidole haraka tu taarifa zako zinahakikiwa na zoezi linakuwa limekamilika. Kwa hiyo upande wa vifaa vyote viko kamili na tayari vishakaguliwa na mamlaka na viko kwenye utayari wa matumizi. Lakini vifaa vya teknolojia kama vya BVR pia vipo na mafunzo yake yamefanyika, actually yamekamilika jana, mafunzo ya matumizi ya hizo BVR kwa waendeshaji na waendeshaji wasaidizi. Lakini pia rasilimali fedha, taarifa niliyopewa ni kwamba pia na zenyewe zimepokelewa, na kwa hiyo uwezeshaji wa shajara, mafuta, usafiri kwenda kwenye vituo vyetu karibu 429 vilivyoainishwa. Kwa hiyo hakutakuwa na changamoto. Kwa hiyo kwa ujumla maandalizi yako vizuri, lakini pia watu wanatamani kuwa na uhakika wa usalama wakati wa mazoezi kama haya.
Ndio.
Tuwahakikishie hali ya wilaya ni shwari, lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama viko timamu kuhakikisha kwamba wanaojitokeza kwa ajili ya mazoezi haya hawakutani na vikwazo vyovyote wakitumia fursa hiyo.
Okay. Umetaja wilaya ya Dodoma ikiwa ni miongoni mwa zile wilaya nne ambazo umesema zitashiriki katika awamu hii. Pengine wilaya zingine zaidi ya Dodoma hiyo ni zipi katika hizo nne?
Ni ruhusu nifanye rejea, lakini zaidi ya Dodoma ni pamoja na labda niseme kwa ujumla wake utafahamu zoezi hili huwa linazunguka na sasa ni mzunguko wa 5, na katika mzunguko huo wa 5 ndio wilaya yetu ya Dodoma pamoja na wilaya zingine za mkoa wa Dodoma zinaguswa.
Ndio. Ndio.
Na wilaya hizo zaidi ya wilaya ya Dodoma ni wilaya ya Kongwa, wilaya ya Bahi na wilaya ya Chamwino, ambako nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pia ametoa taarifa kuhusu jambo hili, na nina imani pia mlipata nafasi ya kuona press yake. Kwa hiyo kwa jumla tuna vituo, tuna wilaya hizo nne za Dodoma, Bahi, Kongwa pamoja na Chamwino.
Okay. Na kwa maana hiyo sasa wilaya zilizobaki nazo pia zitakuwa katika mzunguko mwingine.
Ndio zinatarajiwa zenyewe sasa kuelekea Desemba, mzunguko utakaofuata au mwingine pengine baada ya hapo, ndio hatua hiyo itafika. Kwa sababu kweli hata hizi wilaya za zilizotajwa sasa hivi Dodoma, Bahi, Kongwa na Chamwino ilikuwa pia zishiriki kwenye zoezi la mkoa mzima wa Dodoma kwa mwezi huo wa Desemba, lakini mamlaka imeona kwa maana ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi pengine ifanyike katika awamu mbili kwenye mkoa wa Dodoma, kwa kutakuwa na awamu ya kwanza na baadaye kutakuwa na awamu hiyo ya mwisho.
Okay. Katika hizi wilaya nne ambazo umezitaja, mnatarajia kuandikisha wapiga kura wangapi?
Ninafahamu tunatarajiwa kuandikisha wapiga kura wasiopungua 850 hivi. Mkoa wa Dodoma unakadiriwa kuwa na wapiga kura karibu 1,775,000, lakini kwa madhumuni ya wapiga kura wapya ni kama asilimia 45-50 hivi ya hao niliowataja. Kwa hiyo kwenye 850 hivi na ushehe.
Okay.
Na pengine ukiridhia tujielekeze tu kwenye wilaya yangu, nisijielekeze nafasi ya kuzungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa, kwa sababu nilishiriki kwenye press yake, ndio maana na urahisi wa kuyajibu haya, lakini tujielekeze kwenye wilaya yangu zaidi.
Ni sahihi kabisa. Okay. Sawa.
Yeah.
Kwa wilaya ya Dodoma tutarajie wangapi ambao mnategemea kuweza kuandikisha?
Ndio, kwanza wilaya ya Dodoma utafahamu tuna idadi ya watu wasiopungua 798,000 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, ikiwa ni ongezeko kama la watu 300,000 hivi tangu sensa ya mwaka 2012. Na ongezeko hili limetokana pamoja na sababu zingine, ujio wa serikali hapa kwenye makao makuu ya nchi ambapo watumishi wa umma wamekuja, lakini pia sekta binafsi ilivyokuwa kwa kasi kwenye makao makuu ya nchi, miradi kama ya kiwanda cha mbolea pale Intracom kina watumishi wasiopungua 1,000 wao na wategemezi wao, definitely itaongeza population. Lakini ujenzi wa mji wa serikali, kuhamia kwa wizara, idara na taasisi za umma kutoka Dar es Salaam, lakini sekta binafsi pia kwa maana ya ujenzi wa mahoteli, nadhani kuna hoteli karibu 5 kubwa hapa mpya zimejengwa katika siku za karibuni, ikiwemo Rafiki, Esperanza, Residency na kadhalika. Kwa hiyo zote hizi pia zinaajiri watu wengi, na ukijumlisha na wategemezi na wanaoleta fursa za supply mahitaji mbalimbali ya huduma kwenye taasisi hizo. Kwa hiyo watu wameongezeka sana. Tunatarajia pengine tunakaribia watu 798,000 hiyo, lakini kwa ongezeko la 3% kwa mwaka pengine tunakaribia watu 900,000 sasa kwa sasa. Kwa hiyo tunafikiria kama hivyo kwenye uwiano ule wa kimkoa wa asilimia karibu 45 mpaka 50, hivyo hivyo kwenye ngazi ya wilaya tunakadiria angalau kuandikisha watu wasiopungua kuwa na orodha ya wapiga kura wasiopungua 502,000 na kwa hiyo ndio malengo ambayo tunatamani kuyaona kwamba daftari likikamilika kwa Dodoma liwe na wapiga kura wasiopungua 502,000.
Okay. Kwa wale wanafunzi ambao wako vyuoni nao pia pengine wanazo sifa za kujiandikisha, tunapowapa nafasi kwa sasa ya kwenda kujiandikisha katika maeneo walipo, pengine wapo ambao wanakwenda kuhitimu masomo yao.
Yeah. Yeah.
Itakapofika wakati wa kupiga kura hii itawapa fursa ya kurudi kupiga kura huko au watapiga kura watakapokuwa?
Swali zuri sana. Kwa hatua ya sasa katika maboresho ya orodha ya wapiga kura au daftari la kudumu la mpiga kura, kipaumbele kimeainishwa kwa sifa za watakaohusika na zoezi hilo, na pengine kwa kuzirejea kwa haraka chache zile za msingi.
Ndio.
Most of course ni Mtanzania mwenye miaka 18 ambaye hajawahi kuandikishwa, anaandikishwa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo zoezi hili linamhusu. Lakini pili, Mtanzania mwenye miaka 18 ambaye pia amehama kutoka eneo moja kuja sasa kuwa ni mkazi wa Dodoma, naye atapata nafasi ya kuisha kumbukumbu zake kwamba sasa ni mkazi wa Dodoma. Lakini zaidi ya hapo, yule ambaye amepoteza kadi yake na kadhalika ana nafasi pia ya kuja kutambuliwa na ile pia apewe kadi mpya ya mpiga kura. Lakini zaidi ya hapo pia daftari litahusu wale ambao kufikia tarehe ya uchaguzi mwakani watakuwa wamefikia umri wa kupiga kura. Sasa taratibu kwa maana sasa ya kitendaji, watendaji watamsaidia wakati wa kuingiza kumbukumbu zake, kama mathalan huyu mtu amezaliwa mwezi wa 8 miaka 17 iliyopita. Ndio kusema mwezi wa 8 mwakani mwaka 2025 atakuwa na miaka 18, na tarehe ya uchaguzi wakati wa mwezi wa 10 hivi atakuwa na miaka 18 pengine na miezi mmoja au miezi mbili.
18.
Kwa hiyo atakuwa ni eligible kupiga kura kipindi hicho. Kwa hiyo wakati wa kumsajili watazingatia hiyo ya kwamba maelezo yake yatakuwa ya namna gani. Definitely hawatamwandika kwa ajili ya kupigia kura Dodoma, unless kama atasema kwamba baba yake ameweza elimu yake atabaki Dodoma hapa. Na utaona takwimu zinaonyesha kwa uchache pengine asilimia kati ya 30 mpaka 50 hivi wakati fulani hivi wanaohitimu. Wako ambao wanabaki Dodoma kwa muda fulani, wengine wanabaki moja kwa moja, na wengine wanakuwa ni wakazi wa kudumu, wanakuwa kwenye shughuli za biashara na ujasiriamali. Sisi makao makuu ya nchi, kwa hiyo ile watu kutoka maeneo ya pembezoni mwa miji, vijijini huko na mikoani for that matter, kuja mjini pia ina attract watu kuja Dodoma. Na pia ongezeko la watu limekuwa kubwa. Kwa hiyo itategemea tu wakati wa mahojaji sasa, wakati wa kumchukua taarifa huyu mwanafunzi kwamba akishathibitisha umri wake kwa vyeti vya kuzaliwa na kadhalika, na namna nyingine ambao wataalamu watafanya kujiridhisha, then mahojaji hizo zitafuata sasa kwamba unadhani muda wa uchaguzi mwakani utakuwa wapi, au taratibu nyingine ambao tume itaelekeza. Sasa nisisemee tume kwa undani hapa, lakini itoshe kusema kwamba wale ambao watakuwa na umri wa miaka 18 Wakati wa kupiga kura mwakani bila shaka wanaingizwa kwenye daftari la wakazi.
Okay. Ni vitu gani ama taarifa gani ambazo mpiga kura anayekwenda kujiandikisha kwa mara ya kwanza na huyu ambaye anakwenda kuboresha taarifa zake anapaswa kwenda navyo wakati wa kwenda kukutana na maafisa?
Niseme iko miongozo ya namna ya kuchukua taarifa na takwimu na kumbukumbu mbalimbali za mpiga kura. Na hapa nikiri ya kwamba ni kazi tukafanya sasa kwa ndani na wataalamu. Na kwa bahati watatumia madodoso makususi kwa ajili ya kuchukua hizo taarifa, na kwa bahati inafanyika kwa njia ya kielektroniki, kwa hiyo jambo litakalofanyika pia kwa haraka. Kwa hiyo nafikiri watachukua taarifa zile za msingi za kuhusu huyu mpiga kura, of course utaifa wake, tarehe ya kuzaliwa, ili waweze kuangalia kweli ana umri wa kupiga kura, lakini zaidi ya hapo thibitisho wa hizo taarifa za kuzaliwa, na kama mtu tayari hizo taarifa zipo kwenye kile kitambulisho cha taifa, kwa hiyo akionyesha kile, akichukua zile namba, zile taarifa zote hizi zinaingizwa moja kwa moja kwenye mfumo, inabaki maswali machache ya kuyajaza ili kusudi taarifa za mtu ziwe zimekamilika. Kwa pengine mimi niseme tu kwa kufupisha ni kwamba yako madodoso mahususi yatakayotumika kwa ajili ya hili zoezi, yana maswali machache rafiki, na baadhi ya taarifa ni rahisi kujisynchronize kwenye mfumo kwa sababu ya matumizi ya kitambulisho cha taifa cha NIDA.
Okay.
Na kwa wale ambao wana huisha taarifa zao, of course sasa wao itakuwa kutegemea sababu ya kuboresha hizo taarifa ni zipi. Kwa hiyo kwa mfano amepoteza kitambulisho, kwa hiyo hawezi kwenda kupiga kura mwakani hali ya kuwa hana kitambulisho cha mpiga kura. Kitatumika wakati wa kukagua, kuangalia namba, kufananisha majina na kadhalika, lakini pia kuepuka masuala ya mapingamizi. Kwa hiyo mtu akiwa na kitambulisho maana yake ana urahisi wa kusema kwamba mimi ni mpiga kura halali niliyotambuliwa na tume na kumbukumbu zangu zipo kwenye daftari, kuliko kuongea kwa mdomo. Kwa hiyo moja itakuwa ni sina kitambulisho kimepotea, nataka sasa nipatie kingine niwe nacho. Lakini nyingine pengine kimeharibika kwa sababu moja ama nyingine, amesafiri akanyeshewa na mvua, sijui nini kilitokea, kiko nusu nusu kimekatika. Kwa hiyo ni nafasi pia ya kupewa kitambulisho kingine, au kilipotea tu all together na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo yeye atafanya kutegemea na sababu ya kumfanya aboreshe, au kama nilivyoongea amehama. Kwa hiyo ni uhamaji wa moja kwa moja, ni amehama lakini atarudi. Kwa hiyo kwa mfano ni mtu mmoja tu kusalimia mgonjwa wakati zoezi linamkuta yuko hapa Dodoma. Kwa hiyo ninachokiona more likely itakuwa ni kwamba kwa kuwa utarejea na wakati wa uchaguzi utakuwa huko ambako umetoka, na kwa pengine zoezi huko halijafika, basi pengine itakuwa vyema yeye akaboreshea takwimu zake ambako atapiga kura. Lakini kama ataendelea kuwa mkazi wa Dodoma na sisi tunamkaribisha, basi ni dhahiri watamtoa huko kwenye ambako amehama sasa na makazi yake kudumu ni hapa. Na kama unavyofahamu, viongozi wa vyama vya siasa na waangalizi wana nafasi pia ya kujiridhisha kwamba kweli huyu mtu ni mkazi wa Dodoma, ni mkazi wa mtaa ambao anauisha taarifa zake, au ni mtu kaja tu kwa ajili ya kufanya udanganyifu na kuvuruga hili zoezi. Kwa hiyo wakibaini hivyo pia watamtoa ili asiingizwe kwenye daftari.
Sawa sawa. Msikilizaji, huyu ni mkuu wa wilaya ya Dodoma Jabiri Shekimweri, tuko naye hapa studio, tunayazungumza mengi, lakini kubwa ni maandalizi kuelekea katika ule mchakato wa uandikishaji wa wapiga kura ambao unaanza hapo kesho Septemba 25 na utadumu hadi tarehe mosi mwezi Oktoba mwaka huu katika zile wilaya nne ambazo amezitaja hapa mkuu wa wilaya ya Dodoma.
Pia tukumbuke ya kwamba zoezi hili linafanyika kwa uwazi na watakuwa na nafasi pia ya wananchi kujiridhisha kwamba zoezi limefanyika kwa uwazi na orodha ya wapiga kura ambayo ipo kwenye daftari kweli inahusu wakazi wa mtaa husika. Labda pia niseme tu ya kwamba kwa bahati wenzetu Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wameweka pale mfumo ya mtu kuweza kufanya usajili wa awali au marekebisho ya awali yeye mwenyewe kupitia simu yake ya mkononi. Kwa hiyo pengine anaweza akaanza kufanya hivyo huko aliko, kama yuko Dar es Salaam, yuko wapi, akafanya marekebisho hayo ya awali, alafu hatua ya mwisho lazima aje kwa afisa mbele yake aweze kukamilisha, lakini pia ashuhudiwe na mawakala ambao wapo kwenye maeneo husika. Kwa hiyo na ndio maana utaona zoezi hili halijafanywa na siku moja, ili maswali pia kama hayo yaweze kujibika, kwamba kuna ambaye atakuwa amesafiri, ambaye atakuwa mgonjwa pengine siku moja hiyo, au mtu ambaye amesafiri kwa dharura ya msiba na kadhalika, harusi, matukio ya kijamii ambayo yanatuzunguka na hatuwezi kuyaepuka.
Ndio.
Kwa hiyo katika mazingira hayo, ikiwa zoezi la muda mfupi, maana yake watu watakosa hiyo nafasi.
Ni fursa.
Kwa hiyo imewekwa kwa makusudi kwa muda wa wiki nzima, tukiamini ya kwamba mtu ambaye atakuwa kwa sababu moja ama nyingine hayupo, basi ana nafasi baada ya siku mbili kuwa amerejea na yeye aweze kupata haki ya kufanya kazi yake.
Na hii inaweza ikawahusu pia na wale ambao ni wapya kabisa kwenye huu mchakato?
Ndio, bila shaka na wenyewe pia wanaweza wakaanza kuchukua hatua za awali za kujiandikisha kwa njia ya mtandao, ambapo ataingia kwenye wavuti www.inec.go.tz, yani www.independent National Electoral Committee.go.tz, na pale atapitia hatua mbalimbali za kurekebisha au kubadili taarifa zake binafsi, kuhama kituo kama hivyo, kurekebisha, kubadili taarifa binafsi na zinazohusu kuhama kwake vituo. Lakini baada ya kumaliza mchakato huo au mojawapo kati ya hiyo mpya, basi mpiga kura atajulishwa papo hapo kuwa ombi lake limepokelewa au la. Na baada ya ombi hilo kufanyiwa kazi na tume, basi mpiga kura atapokea ujumbe mfupi wenye kumbukumbu namba sasa kupitia namba yake ya simu aliyoitumia wakati anaboresha taarifa zake kwenye mfumo, na atatakiwa kwenda na namba hiyo kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura baada ya masaa 12 kwa ajili ya hatua zilizobaki za kukamilisha. Unaona, kwa hiyo mchakato umekuwa rafiki kabisa. Kwa hiyo hata kumbe ukiwa na laptop, ukiwa na kompyuta au simu janja smartphone, unaweza ukafanya huo mchakato pia ukachukua hatua. Lakini pia kwa wale ambao wanatumia simu hizi za kitochi au kiswaswadu, nao pia wakiingia wakapiga namba 152 nyota 152 nyota 00 hash, atachagua namba 9, atabonyeza pia atachagua namba 3. Hapa atapata huduma moja kwa moja ya namba na ataendelea sana mchakato. Naye pia baadaye atalazimika kama yule mwenzie atapewa token number, ataitumia kwenda kwenye sehemu kwa ajili sasa ya kukamilisha taratibu. Kwa hiyo pia njia rafiki hizo zimewekwa makusudi kusudi watu wasikose nafasi au kupunguza mchakato kwenda kujaza dodoso na kadhalika, zoezi lifanyike kwa haraka.
Okay, sawa sawa.